Silabasi na kidogo pia ningependa uguzie sasa ule mtaala wa CBET ambao tulikuwa tumeanza kugusia, na sijui kama uko katika vyuo vyote vya kiufundi kwa sasa.
Asante sana. CBET ni mpango ambao unaendeshwa na serikali kuhakikisha ya kwamba mafunzo ya ujuzi tunayotoa yanaambatana na market, the job market. Na tofauti ya mtaala huu na uliopita ni ya kwamba theory based iliweza kuangaziwa sana siku nyingi, lakini ikawa wale tunaofunzu ama wenye tunatoa nje hawawezi kupambana vilivyo na kazi za kisasa. Sasa ikawa CBET ni lazima tuangalie dunia ya Kenya na uchumi wetu, ya kwamba skills tunazopeana ni hands on. Mtu ana uwezo wa kufanya na mikono yake, kutengeneza na kuhakikisha ya kwamba kuna product out of the skill. Na vile mwenzangu amesema eti hata wewe Dora umetembea na umeona vyuo vingi hazifanyi mambo yanaambatana na mambo ama uchumi wa eneo lile, ni kwamba kuna mismatch, kuna gap ya curriculum ama syllabus. Na ndiposa sasa tunasema ni vizuri tuangalie hata kama vyuo vyote bado hazijaingia CBET, ni vizuri sasa tuanze kuelewa tunahama kutoka theory tunaenda upande wa uwezo wa kufanya, na ujuzi huo young persons wawe na uwezo wa kujikimu kimaisha na sio theory peke yake. Na mambo yamebadilika sana ya kwamba eneo la uajiri pale nje alihitaji managers, linahitaji watu ambao ni hands on, those who can move the economy, not just managing. Kwa sababu ukiangalia vile hata digitization imebadilisha mambo, utapata.